Anakizungumza kama mwanadamu, unajua mwanadamu ana nyongo, kila mwanadamu. Kwa hivyo inawezekana kuna baadhi ya vitu amevisikia anahisi kabisa vimetoka nje ya mipaka ya mpira wenyewe. Unajua kuna hata wale watani, kuna matani wanataniana, ikifika sehemu inakuwa ni nje ya utani. Kwa hiyo inawezekana katika baadhi ya watu wamezungumza na yeye amehisi hii tena sio mpira, ni vitu kama personal tena. Kwa hiyo wakati mwingine kama binadamu unapaswa kukisema ili at least upumue kidogo, kisiwe kinakubana.
Ukitoe.
Kwa hiyo alichokifanya kama mwanadamu amejaribu kuelezea kile ambacho ameona kiko sawa. Lakini pia mawazo ya watu huwezi ukayapinga ama ukaona kubaliana nayo kila wazo, kwa sababu mwisho wa siku ili tuwe binadamu ni kila mtu kuwaza vile ambavyo Mwenyezi Mungu amemjalia uwezo, sababu kila mtu ana capacity yake ya uwezo wa kufikiria. Kwa hiyo unawezekana jambo unaliona ni lina mantiki, mwenzio analiona halina mantiki yoyote, na lile ambalo unaliona halina maana, mwenzio analiona lina maana. Kwa hivyo mwisho wa siku binadamu pia usisahauliki kwamba hata mchambuzi anayechambua au mshabiki naye ni binadamu. Kwa hivyo unachotakiwa ni kumuelezea kipi sahihi ambacho anapaswa kukiamini na sio hicho ambacho yeye anaamini ni sahihi.
Na kwa nafasi yake pia ana mengi zaidi ya kuendelea kuyasubiri, kwa sababu inawezekana yuko kwenye timu ambayo huwezi kuepuka vitu kama hivi.
Kwa mpira kuna kwa timu ambazo always zenyewe kipaumbele ni kuchukua ubingwa, huwezi kuepuka vitu kama hivyo, haswa kwa mwalimu kama yeye mgeni ambaye wachezaji wenyewe ni wageni, bado anajaribu kuangalia ni nani anaweza kuwa nani kwa wakati gani. Hawezi kuepuka vitu kama hivyo, na matarajio ya watu wa Yanga ni makubwa sana kwa msimu huu. Kwa hiyo mwalimu pressure hii inabidi aikubali na aimeze yeye, asiruhusu ifike hadi kwa wachezaji, kwa maana kwamba inaweza kuathiri kabisa mipango ya mwaka ya msimu huu.
Labda unajua mimi kuna kitu ambacho Kiemba naamini Yanga kustruggle wakati mwingine, kuna naheshimu maamuzi ya Juma Mwambusi kwamba alikuwa na matatizo yake ya kiafya, lakini lishafu ya benchi la ufundi naamini imeiathiri sana Young Africans, kwa sababu kwanza Juma Mwambusi akiwa kama msaidizi amefanya kazi Yanga kwa muda mrefu, amefundisha soka la nchi kwa muda mrefu sana. Experience yake ni kubwa, anafahamu timu nyingi sana namna ambavyo unapaswa kucheza nazo. Bahati mbaya sana ameondoka kwenye benchi la ufundi na nafikiri ndo alikuwa ni armchair ya Cedric Kaze, kwa sababu kuna muda lazima utani umuulize Mwambusi, hapa tunafanya kitu gani, au hii timu ina ubora sehemu gani na udhaifu sehemu gani, na almost 90% ya wachezaji Juma atakuwa anawafahamu. Lakini ameondoka na substitute yake ni Nizar Alfan. Nizar alikuwa African Lyon. Bado experience ya Nizar, japo amecheza soka, lakini experience kama mwalimu, experience kuwa kufundisha timu kubwa, nafikiri ni kitu ambacho kinaweza ikawa kinawapa wakati mgumu. Kuna muda ambapo Cedric atahitaji kutani kuuliza benchi la ufundi, kumuuliza msaidizi kwamba tunatakiwa tufanye kitu gani, lakini bado Nizar bado naye yuko kwenye nafasi ya kujifunza. Yani yeye kuna muda pia anahitaji kuchota vitu kutoka kwa Cedric Kaze. Kwa hiyo nafikiri benchi la ufundi la Young Africans kuna muda naamini upana ule umekosekana. Lakini ukiachana na hilo, game ya jana mimi nimeitazama vizuri sana. Moja kati ya kitu ambacho unajua mechi ilikuwa ngumu sana Priska, mechi ilikuwa ngumu sana. Na mechi ile ilibadilika tu baada ya yule Mido Mpemba nadhani Abal Kasim kutoka.
Kutoka.
Yani yule alikuwa anafanya pressing, alikuwa na mwalimu Thierry anazungumza kwamba alikuwa na press kuanzia eneo la kati kuhakikisha kwamba Young Africans yacheze, na Abal alikuwa anafanya kazi hiyo kuhakikisha kwamba Young Africans hawachezi. Alipotoka game plan ikabadilika, na alivyoingia Farid kuingia na Fiston Abdulrazak na kasi ya Kisinda, beki za kati za Mtibwa haziwezi kukimbia, ndipo ambapo game ilikuja kubadilika. Kwa hiyo a lot has to be done. Kuna vingi ambavyo Young Africans wanahitaji kuvifanya, na labda tu cha kumalizia kuhusiana na Kaze, namna ambavyo watu wanazungumza, definitely Kiemba amezungumza kwamba yeye amezungumza kama binadamu, lakini bado soka Young Africans ni klabu kubwa na demands zake ni kubwa, yani mahitaji ya Yanga ni makubwa wakati mwingine kuliko ambacho Yanga wanachokiwekeza. Mahitaji ni makubwa. Unapozungumzia Yanga unazungumzia klabu kongwe, unapozungumzia Young Africans klabu ambayo ina wanachama wengi, kwa hiyo kila mtu ana hisia zake. Kwa hiyo nafikiri ifike wakati lazima tu mwalimu ameze viwembe kukubali kwamba okay, ndo hali halisi, ndo klabu ambayo anaifundisha, Aweze kwenda nayo, lakini a lot has to be done na mwalimu ana kazi kubwa zaidi ya kufanya, na kama itaanza kuwalipa nafikiri Cedric anaweza akahitaji kupimwa zaidi pale ambapo msimu umeanza. Binafsi mimi hata kama Cedric Kaze atakosa ubingwa siwezi kumlaumu kwa mimi binafsi. Kuna mengi ambayo yanatakiwa yafanyike kwenye klabu ya Yanga ili waweze kufika sehemu kubwa. Strategically kuna mambo mengi zaidi, hususan soka la kisasa linaanza kuchezwa kwenye level ya management, yani kwenye utawala ndo ambapo soka linaanza kutengenezwa mpaka katika eneo la chini, which ambacho naona bado Young Africans wanajipambana kutafuta ile beat, kutafuta tone ili waweze kufika pale ambapo wanahitaji kufika. Expectation tu zisiwe kubwa, matarajio yasiwe makubwa. Mkiweka matarajio makubwa, mwisho wa siku ndo kama aliyotokea kwamba TFF, bodi ya ligi, waamuzi, nyimbo zitakuwa hizo. Matarajio yasiwe makubwa sana kuliko kile ambacho kipo kwenye uhalisia.